Kaunti ya Nairobi mara kwa mara hujipata pabaya kila msimu wa mvua kubwa, kwani barabara na mitaa ya makazi hufurika kutokana na miundombinu mbovu, hivyo basi kuwakosesha wakazi wa jiji usingizi. Siku chache tu baada ya idara ya hali ya anga kutabiri mvua za El Niño zipo njiani zaja Septemba hii mpaka Januari 2024, serikali ya gavana wa Nairobi Johnson Sakaja imesema kuwa imejipanga vilivyo kwa hali hiyo. Sakaja amezindua mpango wa kuhakikisha kuwa vijana 3500 walioajiriwa chini ya serikali yake ili kufungua mitaro iliyozibwa na kuokota taka ili kufanikisha mtiririko laini wa maji ya mvua. Sakaja kwenye hafla iliyofanyika katika bustani iliyokarabatiwa ya Uhuru Park amewaambia wakazi wa Nairobi kwamba wanaweza kupiga namba za dharura kwa ajili ya El Niño ili kupata usaidizi. Lori 27, zimamoto, ambulensi, vyote vikiwa tayari vimetengwa kwa ajili ya kushughulikia wakati wote ama dharura zote wakati wa El Niño. Alice Diana watufungulia jamvi la Dira ya Hope TV jioni leo na taarifa hiyo.
Huku ujio wa mvua za El Niño ukiibua wasiwasi kuhusu uwezekano wa mafuriko, maporomoko ya ardhi na majanga mengine ya asili ambayo yanaweza kuathiri jiji la Nairobi na nchi kwa ujumla, serikali ya kaunti ya Nairobi imezindua mikakati ya kukabiliana na mvua hiyo. Mkurugenzi mkuu wa idara ya utabiri wa hali ya hewa nchini David Gikungu mnamo Agosti 30 alisema mvua zinatarajiwa kuanza mwezi Septemba na zitaendelea hadi Januari mwaka 2024. Kwa mujibu wa gavana wa Nairobi Johnson Sakaja, suala la mitaro kukosa kupitisha maji husababishwa na matatizo kadhaa, ikiwa ni pamoja na kukosa kusafisha mabomba ya kupitishia maji taka, ujenzi kwenye hifadhi za mito na maeneo ambayo mafuriko yanatabirika kabisa.
I want to give instruction today clearly to the sub-county administrators, to the ward administrators, and to the inspectorate team, security and compliance. Wale watu wamejenga kwa mitaro, wameweka makiosk kwa mitaro, wameziba na construction zao, wameweka containers. Sitaki kuziona, muzitoe, muzitoe kuanzia leo.
Huku akizindua mikakati ya kaunti ya Nairobi ya kukabiliana na mvua ya El Niño, gavana wa Nairobi Johnson Sakaja alisema hatua ya kwanza walioweka ni kufungua mabomba ya maji taka.
Clearing our drains, I hardly need to emphasize this, means that water can flow quickly and clearly. That lowers our risk of flooding. The 3,500 young men and women, na leo hapa we have the 2,500, the 1,000 are coming in a few days. Environmental officers, this is the work that we begin immediately. We have mapped out the hotspots for Nairobi County and the disaster hotspots ambapo we know we'll have a challenge during El Niño. We're going to publish that in the newspapers and in the media for the people of Nairobi to know the areas that need to be avoided. We will also publish the number to call when there is an emergency.
Hatua ya pili ambayo kiongozi wa kaunti alitangaza ni ukaguzi kamili wa kina wa mipango ya jiji na utekelezaji wake.
The days when foundations for new buildings were laid in riverbeds are over. We will not allow it. We are going to identify those which present a clear flooding threat, and we will do what needs to be done to protect Nairobians objectively, without fear, without favor, and without victimization. Further, there will be a full review of the legal options available to the county government for handling and mitigating environmental and building offenses.
We will be collaborating with governments to map encroachment on drains and sewers, as well as identify vulnerable buildings in riparian land and wetlands. We want to urge the public to cooperate with authorities so that those in buildings and areas identified as risks areas can be evacuated and reduce the likelihoods of injuries and fatalities.
Serikali ya kaunti ya Nairobi pia itakagua sheria ya majanga na mikosi ya mwaka 2016 ili kuilinganisha na hali zinazojitokeza.
And we will offer certification courses and establish a disaster management center of excellence in Nairobi County.
Katika hafla hiyo, Sakaja pia alizindua timu ambayo imepewa jukumu la kusafisha mabomba ya maji taka katika maeneo bunge yote 17 kabla ya msimu wa El Niño. Alitaka timu hiyo kufanya kazi kwa bidii na kusisitiza kuwa kaunti hiyo haitaruhusu utovu wa nidhamu.
There are certain values that we take very seriously.
As a county government. One of those values is discipline. Sijui kama tunaelewana. Discipline. We will not tolerate lack of discipline. Na inaanza leo. Wakati Waziri Ibrahim aliambia watu wasimame ili mseme usafi, ilikuwa nini? Usafi wa jiji jukumu langu. I saw two gentlemen who didn't stand up there. Ian Maina and Idris Mwilu. On your first day at work, Waziri, start them on disciplinary.
Gavana Sakaja pia alizindua malori ya mazingira, magari ya kuzima moto na ambulensi zitakazotumika wakati wa kipindi cha El Niño.
Mitaro ama mabomba ya maji taka.
Alice Diana, Dira ya Hope TV.